Tunaendelea na sehemu ya 4 ya kisa cha kustajabisha ya kifo cha rais wa Marekani, John F. Kennedy. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Licha ya watu wa usalama kujitahidi sana kuratibu taarifa za kilichotokea zisivuje kabla ya taarifa rasmi ya serikali. Lakini majira ya saa 6:40 kituo cha televisheni cha CBS kikakatisha igizo lililokuwa linaonyeshwa kwenye televisheni yao na kutoa breaking news kuwa msafara wa rais umeshambuliwa huko Dallas. Baadaye kama muda saa 6:45, Danny Rather, mwandishi wa habari wa kituo cha CBS, alifanya mawasiliano kwa siri sana na daktari anayemfahamu hapo hospitali na kuvujishiwa taarifa kuwa kuna uwezekano mkubwa Rais Kennedy hayuko tena duniani. Ifahamike kwamba maafisa wa Secret Services waliwaleta hapa viongozi wengine wote wakuu waliopo kwenye msafara, yani First Lady Jacqueline Kennedy, makamu wa Rais Johnson, mkewe Lady Bird na Gavana Connally ambaye alikuwa chumba cha wagonjwa mahututi. Ilipofika saa 7 kamili mchana, madaktari wakatoa taarifa yao kwa viongozi wa serikali na wanausalama waliokuwepo hapo kwamba licha ya kutumia ujuzi wao wote na maarifa yao yote, wameshindwa kuokoa maisha ya Rais John F. Kennedy na kwamba Rais Kennedy amefariki dunia. Huko mtaani napo habari zilikuwa zinaenea kwa kasi sana kama moto wa kifuu kuwa Rais Kennedy amefariki dunia. Hivyo kwa busara watu wa usalama wakashauri kuwa itolewe taarifa rasmi kuhusu kifo cha Rais Kennedy ili kuepusha mkanganyiko na taharuki iliyopo mtaani. Basi bwana, makamu wa Rais Johnson akakubali hilo, lakini akaamuru taarifa hiyo itolewe kwa umma mara baada yeye kuondoka hapo hospitali kwa sababu ya usalama wake, kwamba hataki yeyote ajue kuwa yuko hapo hospitali kwa vile rais ameuawa tayari, yawezekana yeye makamu wa rais akawa next target. Majira ya saa 7:26, makamu wa rais Lyndon B. Johnson akaondolewa kwa siri kubwa kutoka Parkland Memorial Hospital na kupelekwa uwanja wa ndege wa Love Field ambako Air Force One ilikuwa imepaki. Baada ya makamu wa rais kuondoka tu, dakika 7 baadaye, yani saa 7:33, katibu msaidizi wa mawasiliano Ikulu Bwana Malcolm Kilduff akafanya mkutano na waandishi wa habari hapo hapo hospitali na kutangazia rasmi ulimwengu kuwa Rais J.F. Kennedy amefariki dunia baada kudunguliwa na risasi na mtu asiyejulikana. Bwana Kilduff hakujibu swali lolote la waandishi wa habari wala kutoa taarifa nyingine yoyote. Alipotoa taarifa hii tu, akaumaliza mkutano na wanahabari. Baada ya waandishi wote kuondoka na kubakia watu wa serikali pekee na wanausalama ndani ya hospitali, kulitokea kisa ambacho naamini wengi hawajawahi kukisikia. Ni kwamba katika sheria za Marekani kipindi hicho zilikuwa zinaelekeza kwamba endapo rais atafariki akiwa jimbo fulani, mwili wake unakuwa chini ya mamlaka ya jimbo hilo na sio serikali kuu. Sasa yule bwana swahiba wa Rais Kennedy na katibu wake wa teuzi Kenneth O'Donnell, yule ambaye alimuamuru afisa wa Secret Services Agent Kellerman kuwa gari ya rais iliondolewe paa na kubaki kibanda wazi, akatoa tena maelekezo kwa wanausalama wauondoe mwili wa rais kutoka hapo hospitali na kuipeleka uwanja wa ndege wa Love Field na kuupakia katika Air Force One. Lakini madaktari walikataa mwili huo kuondolewa bila kufanyiwa uchunguzi wa kina wa kidaktari kuhusu chanzo cha kifo, ukizingatiwa kuwa Rais Kennedy amekufa kwa mauaji ya kukusudiwa. Lakini Kenneth O'Donnell akasisitiza kuwa Hakuna muda wa kutosha kufanya autopsy kwani Air Force One inatakiwa iondoke mara moja kuwarudisha makamu wa rais na First Lady Washington kwa sababu za kiusalama, na First Lady amekataa kuondoka bila mwili wa mumewe. Basi bwana, madaktari wakashikilia msimamo wao kuwa hawawezi kuachia mwili wa rais bila kufanyiwa autopsy, na kusisitiza wanalolisema. Wakatumia kifungu cha sheria nilichokitaja hapo juu kuwaeleza kuwa wao Kenneth na wanausalama kama watumishi wa serikali kuu hawana mamlaka juu ya mwili wa rais, bali wao madaktari kama watumishi wa jimbo la Texas ndiyo wenye mamlaka juu ya mwili wa rais. Mzozo ukawa mkubwa sana mpaka kufikia hatua Kenneth O'Donnell na wanausalama wakataka kuutoa mwili wa Rais Kennedy kwa kutumia nguvu. Hii ikawalazimu madaktari kuita maafisa wa polisi, yani watumishi wa jimbo la Texas, kuwasaidia kuwadhibiti Kenneth na wanausalama wa Secret Services. Madaktari wakatanda mlangoni pamoja na maafisa wa polisi wakiwa wameshikilia bastola kuwanyoshea Kenneth O'Donnell na wanausalama wa Secret Services, kuwaamuru waache mwili wa rais. Upande wa pili nao Kenneth na wanausalama walikuwa nao wamechomwa bastola kuwanyoshea madaktari na polisi wa jimbo la Texas kuwa wapishe mlangoni. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata.